Jeshi la polisi mkoani Mbeya limeendelea kutoa taarifa na imesema kwamba watu 284 wamebakwa jijini Mbeya. Vitendo vya ukatili bila jinsia ikiwepo ngono bila idhini, yani ubakaji na ulawiti kwa mkoa wa Mbeya bado ni tatizo kubwa ambalo kwa kipindi cha miezi miwili kuanza mwezi Februari na Machi, ambapo watu 284 wamebakwa na watu 37 wamelawitiwa. Takwimu hizi zimetolewa na afisa wa polisi kitengo cha dawati Loveness Mtemi katika siku ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani.
Makosa ya kubaka kwa wilaya ya Mbeya kwa kipindi hicho ambacho ni Machi mpaka Februari, kubaka Mbeya tu ilikuwa 70. Mbeya jiji, Mbalizi ndo Mbeya DC, kubaka 37. Chunya kubaka 77. Rungwe kubaka 33. Kyela kubaka 34. Mbarali kubaka 33. Kulawiti Mbeya, Mbeya jiji kulawiti 20. Mbalizi 7. Chunya 0. Rungwe 4. Kyela 3. Mbarali 3. Wizi wa mtoto Mbeya mjini 2. Mbalizi 0, Chunya 0, Rungwe 0, Kyela 0 na Mbarali 0. Lakini kuna kutupa mtoto Mbeya walitupwa watoto 5 kwa kipindi hichi. Mbalizi hakuna, Rungwe hakuna, Chunya hakuna, Kyela 2 na Mbarali hakuna. Kwa hiyo tunaona kabisa Mbeya mjini tuna nafasi, tuna kazi ya kuweza kufanya vitendo hivi vikapungua. Kama kubaka tu kwa kipindi ambacho mliomba takwimu zake kutoka Machi mpaka Februari mwaka huu, kubaka zimekuwa 70. Ni makosa mengi sana. Fikiria hao wote waliobakwa, na hao ni waliokuja kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi, lakini kuna wengine hawajaja na vingine havijaripotiwa. Hivi ni vilivyoripotiwa kwenye vituo vya polisi. Je, jamii yetu ikoje? Kama watoto 70 wote wamebakwa na watoto 20 wamelawitiwa, tunaipeleka wapi jamii yetu? Tuna nafasi ya kubadilisha. Wewe na mimi tusimame na tuone kwamba hili ni tatizo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.